Jambo wandugu wapenzi, Yohane 4:20 hata 22 inasema, baba zetu waliabudu katika kilima hiki, na nyinyi munasema ya kama imepasa watu kuabudu katika Yerusalema. Yesu akamwambia, mwanamke, unisadiki, saa inakuja wakati hamutaabudu Baba katika kilima hiki wala katika Yerusalema. Nyinyi munaabudu ambacho hamukujui. Sisi tunaabudu tunachojua, kwa sababu wokovu unatoka kwa Wayuda. Mwanamke alijaribu kubadilisha mazungumzo kwa sababu hakufurahi juu ya ufunuo wa dhambi zake. Kwa hivi alimuuliza juu ya pahali panapofaa pa kuabudu, mulima huu, Gerizimu au Yerusalema. Bwana alimuelezea si pahali tunapoabudu Baba, lakini ni namna gani na nani tunaabudu. Mungu alichagua Yerusalema kabisa kuwa makao yake. Pahali pengine kama Gerizimu panaweza kuwa pahali pa baraka, lakini Yerusalema palikuwa pahali pa kuabudu. Wokovu unatoka kwa Wayuda. Inafahamika kwamba maandiko matakatifu na Masia vile vile alikuja kwa kupitia Wayuda. Sasa mawazo. Wakati watu hawataki kuzungumza juu ya dhambi zao, wanataka kusemezana juu ya ibada au kanisa, vivyo hivyo. Usipotoshwe. Endelea na wokovu unaopatikana sasa na unakuja kupitia Bwana Yesu Kristo pekee. Amina.